Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, I hope utakuwa uko poa na una enjoy maisha. By the way, karibu sana kwenye channel yako ya Kijanja, na kama bado hujabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, ukibonyeza utakuwa umetisha kinoma noma, na itakuwa imekaa kizazi sana ukitana on notification. Na pia ni follow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. By the way, habari ambayo imeweza kutufikia hivi punde ni habari ambayo inasikitisha sana.
Kama wewe
Kama wewe ni mfuatiliaji wa vichekesho vingi ambavyo vilikuwa vinarushwa katika channel ya ITV kipindi fulani hivi cha nyuma, na hivi sasa vinarushwa katika channel ya Kenya ambayo inafahamika kwa jina la KBC. Bana, vile ni vituko ambavyo vilikuwa vinafahamika kwa jina la Vihoja Mahakamani. Bila shaka kuna clip ambazo mwishawahi kuziona hapo mwanzo, kulikuwa kunaonekana kama kuna Masai fulani hivi ambaye anasimamishwa kizimbani na anakuwa anajitetea. Ni kama vichekesho vya dakika 15 10 hivi kama sikosei. Katika maisha yangu pia mimi mwenyewe nishawahi kushuhudia. Sasa kuna yule mtu ambaye anaigiza kama judge katika vichekesho hivyo hapo ambavyo vinafahamika kwa jina la Vihoja Mahakamani. Yule mtu alikuwa anafahamika kwa jina la Jamal Nasur Rashid. Huyo ndo mtu ambaye ameweza kupoteza maisha yake ama uhai wake mara baada ya kuchomwa kisu na mtu ambaye anafahamika kuwa ni mpenzi wake ama alikuwa anatakiwa kuwa mke wake, anafahamika kwa jina la Grace Kimnamnam. Na eneo la tukio ambalo hicho kitu kimeweza kutokea ni katika hoteli moja ambayo inafahamika kwa jina la Axe, na aliweza kuchomwa na kisu ambacho ni kisu cha kawaida tu cha jikoni na ishu kama zile pale. Na mara baada ya Jamal Nasur Rashid kuchomwa kisu, aliweza kukimbizwa hospitalini, lakini ripoti za polisi zinasema kwamba mara baada ya kupelekwa hospitali, daktari ama juhudi za madaktari ziliweza kugonga mwamba na wakaweza kufelisha na akaweza kupoteza maisha. Grace Kimnamnam ni mama ambaye anafahamika kwa jina hilo hapo, na pia ana miaka kama 40. Alishawahi kuwa mke wa mtu lakini aliweza kupewa talaka, yani kuachana na mtu ambaye yuko naye. Na pia Jamal Nasur Rashid na yeye ni hivyo hivyo, alishawahi kuwa na mke lakini aliweza kumwacha ambaye ndo huyo Grace Kimnamnam. Lakini inaonekana kama kuna tafaruku ama kuna kasoro ziliweza kutokea kati ya wawili hawa ambao wameweza kupeana talaka, na pia wakaweza kupishana kauli mbili tatu, ndio ikapelekea mpaka kutokea kwa kifo hicho hapo ama kasumba hiyo hapo. Bila shaka Jamal Nasur Rashid, kwa watu ambao wanafahamu Vioja Mahakamani, ni watu ambao alikuwa anaigiza, yani akiongea kitu lazima mtu ucheke na ishu kama zile pale. Bila shaka ameweza kuwaumiza walio wengi sana, sio Tanzania, sio Kenya. Na kama unamfahamu unaweza kugonga like, na pia kama umfahamu pia sio kitu kibaya sana kama kutupisha comment yako chini ya video hii hapa tukiandika neno RIP na ishu kama zile pale. Pia usisahau kusambaza ama kushare video na marafiki zako, utakuwa umetisha kinoma noma. Kugonga like na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Nikumbushe tu usahau kutupisha comment yako chini ya video hii hapa kama neno RIP, rest in peace na ishu kama zile pale. Kama tunavyofahamu kazi ya Mungu haina makosa. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support sis you know me am out here. Yani bye. Ciao.